Kuvumilia. Siwezi, naona bora tu niondoke.
Sasa umeshindwa vipi wakati kazi ndio kwanza tumeenda kuianza?
Nimeona amekuja na mwanamke mwingine. Nimemuona shemeji kwa macho yangu mawili, nimeshuhudia ameingia naye ndani, mimi siwezi kuvumilia. Bora tu niondoke.
Shemeji, huyo mwanamke ambaye umemuona, usichokijua kwamba
Sasa unajua nini? Yaani kama bonge na brother Big, unaona eh? Kwa Big akanichana nini ndo kama vile tulivyozungumza.
Ndio.
Sasa nisikilize. Lengo liko hivi. Mimi sio kama nataka nikapige show.
Najua na mimi ndio maana kanicall kule.
Ehe. Mimi bwana na mke wangu pale. Unaona? Kuna jamaa yani ile pale pale chumba cha pili pale. Ndio kamchukua ndo anakaa naye.
Ndio.
Sasa mimi ninachotaka ni muumize roho. Nimuumize roho yule mke wangu yule.
Jambo dogo sana kumbe ni hilo tu.
Ndio.
Hilo jambo dogo sana kwangu, mimi ndakumaliza na kwambia ndakuua pale.
Ndio maana mimi yani bro Big aliniambia, yani mtu ambaye anakukabidhi anamaliza show haina noma.
Mimi ananiamini nakwambia ndio maana akanipigia.
Eh. Ah, sasa sikiza nikupangilie. Unajua mimi lengo kabisa nataka yule mwanamke aumie roho. Yaani aumie roho kweli kweli ujue. Unaona eh? Sasa ukishaingia mule ndani mule, unaona? Yaani vile vilio vya mtoto mchanga vile kwa wingi, kwa wingi. Sawa.
Yaani wewe nakwambiaje? Naenda kuua nakwambiaje mwenyewe utaamini, yaani utaamini nakwambia namaliza.
Eh, eh. Au sio?
Na nakwambiaje mimi niko vizuri ndio maana brother Bigi kaniamini.
Ndio, ndio. Ukishaingia ndani mule, vilio vya mtoto mchanga kwa wingi.
Yaani
ndio ilivyokuwa. Au yote ni maigizo tu.
Kweli shemeji,
Kabisa. Chote ni maigizo tu.
hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea.
Yaani hayo ni maigizo na maigizo haya anayafanya kwa sababu tu anaumia. Kwa hiyo tunaenda kufanikiwa. Mbinu yetu tunaenda kufanikiwa kabisa. Wala usiwe na wasiwasi. Sawa?
Shemeji, asante, nashukuru.
Au usijali. Usijali. Yaani kila kitu kitaenda sawa. Sasa mimi nilikuwa nimekuja mara moja tu. Ila kesho asubuhi tu mimi nitaamkia hapa. Kama ilivyo kawaida yetu. Kabla hajaamka mimi niko hapa ili tu anione natokea huko ndani. Sawa eh? Aya, nakutakia usiku mwema shemeji yangu.
Shemeji, asante.
Ah, usijali.
Asante. Sister, njoo.
Bea.
Keep change. Uta. Unasikia? Kama vipi tupige show kabisa. Tupige show. Nini?
Leta mizinguo. Si unanielewa?
Mizigo gani wewe? Mizigo gani sasa?
Sikiliza, nikwambie kitu.
Wewe, usikize nini?
Wewe tulikuahidiana, si ndio ulikuwa unaniambia sasa hivi.
Eh. Tumeelewana nini?
Hapa kinachotakiwa unipe changu niondoke.
Wewe sasa kule sio wewe. Sio wewe.
Sasa malizia pesa yangu niondoke, unanielewesha mimi.
Nipe show, tupige mzigo kabisa kwa hapo yote kamili kamili tumalize.
Sikiliza nikwambie.
Nini?
Mimi nimeshakwambia nipe pesa yangu mimi niondoke. Sina cha kupiga show, sina cha kupiga nini.
Sasa mimi napiga yangu mimi nikugea mzee wewe zote nini?
Ndivyo tulivyopatana sasa. Kama tulivyopatana ndivyo tunatakiwa kufanya. Nipe pesa yangu bwana.
Sikiliza, hela sasa kwa mtu, kama tu Kabisa, mimi nimalize kabisa kesho.
Hatujapatana hivyo, nipe pesa yangu mimi.
Tumepata nini? Tumepata nini?
Alafu sikiza nikwambie, nipe pesa yangu.
Nini? Ah, wewe mimi wewe nikugewe kidogo kidogo.
Unanipa nipe hela yangu. Unanipa nipe hela yangu. Sasa subiri nitakuonyesha.
Unaonyesha nini wewe?
Mimi nitakuonyesha. Wewe ni mwanaume, utajiona ni mwanaume.
Wewe chukua time wewe.
Nitakuonyesha.
Ah, unacheza zombie nini wewe?
Ndio nakwambia nitakuonyesha, subiri.
Chukua time. Wewe mwanaume yendi vipi?
Tulia utaona.
Ya mwanaume wewe vipi wewe?
Ni mwanaume, nitakuonyesha wewe.
Chukua time. Wewe unataka hela vipi?
Subiri nakwambia.
Mimi wewe unajua langu mimi naipataje? Wewe vipi wewe?
Halo brother Bigi.
Wewe unataka hela, ingia ndani. Ingia ndani ndio uchukue hela.
Bwana mtu wako mbona mizinguo? Nimefika hapa tumemaliza issue zote afu namwambia nipe changu, ananiletea habari zake zingine, hataki kunipa hela yangu, ananiambia sijui tumalizane, sijui kama vipi tufanye show. Sasa sio maelewano lakini.
Sasa ndo mpigie bigi, ndo mpigie bigi.
Eh bwana.
Mi bigi ndugu yangu, sitaki kutugombanisha. Lakini simuogopi wala nini.
Haya poa.
Mimi naogopa.
Mimi nipo hapa.
Mimi siogopi wala nini.
Poa.
Wewe vipi? Sasa tungemalizana tu yaishe mpaka umwambie bigi. Wewe tungeongea tu kistaarabu dada yangu.
Umalizane na nani bwana? Ndio nishakwambia. Mimi ndio nishampigia simu sasa.
Tungeongea tu. Ah, mambo mengine kuongea tu. Sister vipi? Ah, sasa wewe mimi simuogopi bigi wala nini. Kwani ndio nini? Na vipi?
Mtu wako mizinguo sana bwana.
Fanyaje?
Yaani tumekuja hapa tulivyoahidiana, kaja hapa ananibadilikia aisee.
Ah, brother Bigi mambo vipi?
Yupo huko ndani.
Brother Bigi, brother Bigi. Ah, brother Bigi. Ah, brother, brother, brother. Brother.
Piga huyo. Piga huyo.
Wala ni wa.
Piga huyo.
Shuza, shuza, shuza.
Piga kama piga na nini? Piga piga. Piga piga. Piga.
Sio hapo.
Piga.
Wala
Piga piga.
shuza, shuza. Usishike hapo bwana. Sasa wewe mafuta ya nini sasa blaza? Blaza mafuta za
Piga piga.
wala
Piga
basi. Mbaya kweli, yani watu mna mbaya kwa sababu binadamu. Bwana, hii sija kupigwa namna hii. Wale sio binadamu wa kawaida, si Israeli wale.
Hapa.
Achia, achia, achana na mimi. Achana na mimi.
Basi taratibu brother, taratibu. Basi pole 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 pole. Pole. Kifa. Hebu mwinjikie maji brother, tumkande mguu maana yake inaonekana ameumia sana. Mwinjikie maji yuko kuchoni, mwinjikie maji haraka haraka.
Utapona kweli huu? Ah, yala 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 yala. Nikale taratibu bwana. Sasa unanikanda au unanikandamiza? Taratibu nimekwambia.
Pole.
Nimekwambia taratibu.
Pole. Pole.
Ah. Taratibu. Kwa chini hapo. Nimekwambia kwa chini bwana.
Taratibu, taratibu.
Basi pole pole.
Basi natosha, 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 nishapona, nishapona.
Subiri bado kidogo.
Nishapona bwana, natosha.
Bwana subiri. Ngoja nimalizie hapa.
Sasa taratibu basi, taratibu nakwambia.
Sawa. Pole pole. Utaanguka sasa. Tulia basi.
Taratibu basi.
Ndio najua unaumia.
Au unanikomoa?
Pole.
Taratibu basi, kila saa nakwambia taratibu. Basi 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 basi.
Bado.
Ah, natosha, natosha, natosha. Tayari, tayari, tayari bwana.
Basi pole.
Kani taratibu bwana, kani taratibu. Kwa chini, kwa chini, sogeza hapo kwa chini kidogo eh. Basi basi basi.
Bado.
Ah, inatosha, inatosha, basi basi inatosha. Huo mguu ushavunja huo.
Hamna, hujavunjika.
Huo umevunja huo.
Hujavunjika.
Hebu nipulize kwanza.
Pole.
Tifa. Tifa. Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Usijali. Nafanya hivi kwa ajili yako.
Nashukuru. Asante sana.
Kwa sababu nakupenda. Utapona.
Asante.
Shem. Asante.
Shemeji yangu, nilikuahidi nitafanya njia yoyote ili mradi tuweze kurudiana na mumeo. Namshukuru sana Mungu amenisaidia na nimemaliza kazi yangu. Nikutakie kila la heri.
Asante.
Bwana ndugu yangu, mimi nichukue nafasi hii kukutaka radhi ndugu yangu. Da, nisamehe bro. Yaani yote yaliyotokea, tusameane ndugu yangu.
Hamna noma kaka, hamna noma.
Unajua, yani najiona ni mwenye hatia yani najiona mwenye hatia. Kifupi ni kwamba naomba unisamehe ndugu yangu.
Brother, mimi nilikusamehe muda mrefu na nimekusamehe sana kwa sababu najua ulikuwa unafanya yale kwa sababu ulikuwa hujui ukweli uko wapi. Like kama ungelikuwa unajua ukweli basi usingefanya yale. Mimi naamini hivyo.
Ni kweli, ni kweli bro. Na unajua yule mimi mke wangu unajua eh? Na kiukweli mke anaumwa ndugu yangu, mke anaumwa, wewe si unaelewa?
Brother, mimi nalijua
Alafu nilimpenda sana yule mwanamke unajua eh? Lakini bado nafsi inanisuta yani, najiona kwamba yani nimekosea sana. Unajua nilichokifanya mimi ni kusikiza sana maneno ya watu.
hilo ni tatizo. Yaani ndio tatizo kubwa.
Yaani maneno ya watu yani najuta yani. Naona kama vile nimekuvunjia heshima sana yani. Nimekukosea sana mwanangu yani.
Brother, wala usiwe na wasi, mimi nishasamehe, yani roho yangu ni mkunjufu kabisa. Kwa sababu tunajua ulikuwa unafanya yale ulikuwa hujui.
Na ndio maana wanasema wivu kidonda.
Hivyo hivyo, wivu kidonda. Unajua kaka, wivu wakati mwingine unahusika katika mapenzi ya kweli, lakini ukizidi sana matokeo yake ndio yanakuwa kama haya.
Bro, mimi sijui hata niseme nini.
Kaka, tumshukuru Mungu limepita. Ndio hivyo.
Lakini umenisamehe kweli ndugu yangu?
Brother, wala usiwaze. Yaani mimi roho yangu imekunjuka kabisa.
Au sio?
Kabisa brother.
Udugu wetu urejee.
Hamna noma kaka.
Unaona, mimi nimehamisi sana ile maisha ya zamani, yani tunakula pamoja, tunaongea, tunacheka.
Kweli kaka.
Au sio?
Kweli kabisa, usijali.
Ila ndugu yangu ile technique ulotumia ile.
Kaka, unajua Waswahili waliwahi kusema dawa ya moto moto. Na hilo neno ndo ambalo mimi lilinipa ujasiri wa kutumia mbinu ile. Nilikuwa naamini kabisa huyu jamaa kama tutamuumiza zaidi basi huenda ndo solving ikaja hapo. Ikawa ndo suluhisho ya hili tatizo. Na kweli Mungu ametusaidia, tatizo limeisha kupitia hiyo njia. Tulikuwa tunakifanya, mimi ilikuwa nakuja hapa saa 11 kabla wewe hujaamka. Lengo kwamba unione mimi natokea katika kile chumba. Lakini pia vile vile nilikuwa kuondoka kwangu mimi usiku ule.
Ndio.
Nahakikisha kabisa wewe umelala, mimi ndo naondoka. Ile unakuwa umelala na imani kwamba huyu jamaa yuko mle chumbani amelala, nimelala na mkeo. Lakini kabisa alikuwa anaondoka, naondoka zangu.
Kumbe ulali naye wala nini? Hiyo technique mzee. Ila ndugu yangu nimepitia wakati mgumu sana yani.
Najua kaka.
Nimepitia wakati mgumu sana. Si unajua yule mimi nampenda yule mwanamke mwanangu, nimeumia kishenzi yani sana.
Ehe, sasa hapo umenikumbusha. Sasa vipi? Hapa mambo yatishaisha tayari. Ya mambo yetu ya mitungi mitungi ya yataendelea.
Acha hizo bwana. Mimi mitungi mwenyewe
Kaka, ulikuwa unapendeza ukilewa.
Acha masiara bwana.
Maana kwa nikikuona umelewa hivi nini? Waamini kwa na enjoy, yani watu wengine kwa ai bwana huyu jamaa bwana hivi hivi siku zote yani.
Acha mambo hayo bwana. Mimi na mitungi ile stress tu yani.
Usisahau kusubscribe chini ya video hii ili kupata notification zetu za kila siku tunazo update. Bonyeza kengele nyekundu la kwa upande wa kulia kwako mwa video hii. Kumbuka kulike, kushare na kucomment.